Hiki ndicho alichoogopa yule Yusufu alipoambiwa lala nami. Yusufu akasema, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Yaani Mungu ilikuwa ndiye jiwe katika Sayuni.
Amen.
Imanueli, hofu yake na tishio lake hakuwa Potifa, haikuwa gereza. Hofu yake alikuwa ni Yehova, jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Yani ndugu zangu, tutaacha zinaa si kwa sababu kuna tishio moja mbili tatu, ila Imanueli ndiyo tishio letu, ndiyo hofu yetu, na yeye ndiye kiongozi wa familia katika imani. Na ametuita sisi kuwa ndiyo watoto wake, na anasema tunatangaza jina lako.
Amen.
Ukienda kwenye upande wa uaminifu wa mali ya Bwana, kinachofanya watu sio waaminifu kwa zaka na sadaka na wanadai wameokolewa na Yesu. Yesu anasema watoto wangu nilioonja mauti kwa ajili yao, hao ni wa kwangu, wako pamoja nami. Sisi ambao tunaliamini jina la Bwana ninao hapa. Watu wanaoamini hawaogopi njaa, hawaogopi tishio lolote, watakuwa waaminifu kwa kuwa Imanueli ambaye ni Mungu pamoja nasi. One of God is one of us.
Amen.
Nani atakaye tutishia? Tishio linatokea wapi ikiwa Yesu ndio tishio letu? Ndio maana ukija moto, ikija upanga, ikija hatari, ikija chochote, Paulo anaandikia Warumi, tumekwisha jua hakuna chochote kitakachotutenga na upendo wa Kristo.
Amen.
Kisa hiki nilikutana na mama mmoja ambaye alikuwa ametoga masikio yapo haka Mkuria, mama wa Kikuria, mkungu nyamatwi. Ha. Yule mama anaenda kanisani, akirudi anapigwa viboko na mume wake. Anapigwa kila akienda Sabato hadi Sabato. Yule mama siku moja ya Sabato anamwandalia uji mume wake na chakula. Mume wake akamwambia, mama, umefanya jeuri muda mrefu, nataka nikueleze, ukienda leo ndio itakuwa mwisho wa kwenda. Mama akaenda kaabudu. Wakati anatoka akawaita mashemasi wawili wa kike, akawasimulia alichoambiwa na mume wake. Mashemasi wakasema usiende. Yule mama akasema nitaenda. Akamwambia, mume wako si unamfahamu? Eh, namfahamu. Unadhani anatania? Akasema najua hatanii. Kwa nini unaenda? Akasema ninaenda kama imani yangu itatia muhuri kwa damu na ikafanya hivyo kwa familia yangu. Kauli hiyo iliwashinda mashemasi, na yule mama akaondoka mchana akaenda nyumbani. Mji wa kijana, mji wa kijana, mji wa kijana kama boma, halafu kuna geti la kuingilia, halafu mji wa mume wake ana yeye. Alipofika akakuta mume wake amekaa kwenye ngazi namna hii karibu na mlango, lakini ana sime ameweka hapo. Yule mama alifika amesimama umbali kama hatua tatu, akamsalimia. Yule baba akuitikia, akanyenyuka ghafla, akashika sime yake huku akitetemeka, akamwambia mama, dharau zako leo zimefikia mwisho. Leo ndio utajua nani baba na kichwa kwa familia hii. Anamweleza katika maneno ya Kikuria, kwa maana nani mwenye mji huu. Yule mama alisimama kama ameganda, lakini moyoni mwake alieleza, akamwambia Bwana, kama haya ndio maisha yangu ya wakati wa mwisho, ukamtunze mume wangu na watoto wanaobaki. Ikiwa hii damu itawatia moyo, nisaidie nionane nao siku ukija. Hakati anaendelea kuzungumza hayo, alinyanyua ile sime akashusha. Kabla haijafika ile sime ikakatika hewani. Yule mama amesimama tu, hakuna fedhea kubwa yule baba aliiona. Akaangaza huko na huko, akaona mpini, akachukua mpini akanyanyua, akapiga kwenye miguu hiyo. Imanueli akaruhusu mguu wake yule mama ukavunjika. Lakini nawaambieni, siku ile ilikuwa ndio mwisho wa yule mama kupigwa. Ilikuwa ndio mwisho yule mama kupigwa. Na ujasiri aliosimama na yule mama, mume wake aliishia kushuhudia ukweli wa imani ya mke wake.
Amen.
Wale watoto waliona kumbe imani ina jeuri kiasi hiki, bila hofu, bila chochote. Leo tunatishiwa, nitakufa njaa. Unashindwa kuwa mwaminifu kwa sababu ya ajira, unaingia kwenye rushwa Kwa sababu ya cheo. Unaweka hofu yako kwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ambaye anatoweka kama moshi, anapita kama kivuli. Yesu anaeleza, tazama mimi niko na watoto hawa.
Amen.
Hawa ni waaminifu. Hawa wanamfuata mwanakondoo kila aendako.
Amen.
Kama ilivyokuwa kwa Isaya ambaye imani yake iliungana imani ya mke wake, ikaungana imani ya watoto wake, wakawa ishara na maajabu. Yesu amesimama katika Agano Jipya kuwa ishara na ajabu ya wote wamwaminio Mungu.
Amen.